Naam, bana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote zinazotrend na kumeki headline. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu watajua iwapo wana kesi ya kujibu au la katika kesi ya ugaidi inayowakabili Ijumaa Februari 18 mwaka 2022, wakati Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi itakapotoa uamuzi wake. Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo amesema hayo Jumanne Februari tarehe 15, 2022 baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa wamefunga kesi hiyo kwa ushahidi wa 13 kuhitimisha ushahidi wake. Shahidi huyo wa 13 wa upande wa mashtaka ambaye ni mkaguzi wa polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Temeke, Tumaini Swila, amemaliza kutoa ushahidi baada ya kuhojiwa maswali ya dodoso na upande wa utetezi. Baada ya shahidi huyo kuhitimisha ushahidi wake, wakili wa serikali Robert Kidando aliiambia mahakama kuwa wamefunga ushahidi na kuiomba mahakama ione kuwa washtakiwa wote wana kesi ya kujibu. Baada ya ushahidi wa shahidi huyu wa 13, tunaialika mahakama yako chini ya kifungu cha 41 ibara ya kwanza cha sheria ya uhujumu uchumi ione washtakiwa wote wanne wana kesi ya kujibu, hivyo hatuna hatua nyingine kwa ajili ya kujitetea ifuate kwa upande wetu, tunafunga kesi hii, amesema wakili Kidando. Hata hivyo, baada ya kutoa ombi hilo, upande wa utetezi kupitia wakili Peter Kibatala umeomba kupewa nafasi ya kufanya mawasiliano ya mdomo pamoja na kupewa mwenendo wa kesi. Dondosha maoni yako kwenye comment section.